إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. يقول الله تبارك وتعالى موصيا رسوله ومحذرا له: ولا تدع من دون الله ما لا ينفعك ولا يضرك. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kukuhusieni na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala, hadhari kubwa ambayo Allah jalla wa ala amewahadharisha nayo waja wake kuanzia safu za mitume, bali hata ulul azmi minar rusul, bali hata yule ambaye safwatu khalqillah, kiumbe bora teule aliyeteuliwa na Allah azza wa jal, ambaye ni Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hadhari hii amewapa hawa na akawapa umma kwa ujumla. Anamwambia mpenzi wake, wala tad'u min dunillah, wala wewe ya Muhammad ya Rasulullah usije ukamuomba na kumwabudu mwingine pasi na Allah, ma la yanfa'uka wala yadhurruk, usikielekee kile ambacho hakitokunufaisha wala kukudhuru. Hadhari anapewa yeye hiyo, kisha anaambiwa fa in fa'alta fa innaka idhan min adh-dhalimin. Fa in fa'alt, kama utafanya ushirikina ya Rasulullah, na kama utamwasi Mola wako kwa kumchagua mwingine pamoja na Allah, fa innaka idhan min adh-dhalimin, basi wewe kwa maana hiyo utakuwa ni katika madhalim. Hadhari kiwango hichi anapewa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fa kaifa biman duna, itakuwaje hali ya yule aliye chini ya Mtume sallallahu alayhi wasallam katika cheo? Itakuwaje hali ya wengineo ambao hawajafikia daraja yake alayhi salatu wasalam? Hawa wakifanya shirki watakuwa wamejiangamiza kiasi gani? Anasema jalla wa ala, walaqad uhiya ilaik wa ila alladhina min qablik la in ashrakta la yahbatanna amaluk wa la takunanna min alkhasirin. Wallahi, umepewa wahi ya Rasulullah, ukumbuke wahi vizuri uliopewa. Umepewa wewe na wale waliopita kabla yako katika mitume waliopita. Umepewa wahi huu kwamba kama utafanya shirki zitaporomoka amali zako zote, na kwa hakika utakuwa miongoni mwa waliokula hasara. Na akasema pia kuhusiana na waliopita, walau ashraku, na lau wangefanya shirki waja wema hao, la habita anhum ma kanu ya'malun, hayo yote walioyatenda ingeporomoka. Allah hajali utume katika shirki, hajali kwamba huyu ni safwati khalqi, kiumbe wake bora, hayo yote hajali. Ataporomosha amal hata kama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ataporomosha amal hata kama za Khalilur Rahman Ibrahim alayhi salatu wassalam, hata kama ni ulul azmi. Shirki ni adui wa Allah. Qur'ani nzima na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yamekuja pambana na ushirikina. Atakayewaomba wafu, atakayewaelekea mitume kutaka akidhiwe haja zao na hao, atakayemwelekea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamuomba amponyeshe maradhi yake au ampatie shida yake au amuondolee deni lake, shirkun billah. Seuze tena al-ashjaru wal anhar wal ahjar, miti na mawe na mito na vinginevyo ambavyo vinaabudiwa pasi na Allah azza wa jalla. Man taqarraba bidhabaihi wan nudhur, yule atakayejikurubisha kwa njia ya kuchinja wanyama au kuweka nadhiri kwa mwingine asiyekuwa Allah azza wa jal, basi huyo ndugu zangu Waislamu amepoteza kiini cha mafanikio yake ambacho ni tauhid. Shirki inaporomosha amali zote za mwanadamu hata kama ni miaka 70 na 80. Shirkun akbar mukhrijun min almilla muhbitun lilamal. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema la'ana Allahu man dhabaha li ghairi llah, Allah amemlaani, amemfukuza, amemweka mbali na rahma zake yule ambaye atakayechinja kukichinjia chengine kisichokuwa Allah. Kachinjia mzimu, kachinjia jin, kwa sababu anahamia katika nyumba yake, akaona usalama wake achinje kwa ajili ya sheitan na jini na bwana wa nyumba ile.
Ikamwagwa damu kizingitini, taqarruban ila aljin, akitaraji kwamba atapata usalama. Huyu ameshapoteza mwelekeo wa mafanikio yake. Al-Imamu Ahmad ibn Hanbal anasimulia kutoka kwa Tariq ibn Shihab radhiyallahu anhu, ambaye naye sahaba huyu anasimulia kwamba Mtume amesema, marra rajulan ala qaumin lahum sanam, watu wawili walipita kwa watu ambao wana sanamu lao wanaliabudu. La yajuzuhu ahad hatta yuqarriba lahu shay'a, ikawa hakuna anayeweza kulivuka sanamu hilo mpaka akurubishe chochote, kuliadhimisha sanamu kwamba ni Mungu. Faqalu li ahadihima, wakasema kumwambia mmoja kati ya wawili wale ambao wanataka kupita pale, qarrib, kurubisha chochote ulichonacho mbele ya Mungu huyu. Akasema laisa indi shay'un uqarrib, mimi sina cha kukurubisha. Wakamwambia qarrib walau dhubaba, wewe qarrib hata kama ni nzi, nzi toa kwa ajili ya Mungu huyu. Faqarraba dhubaban fakhallau sabilahu, akatoa nzi wakamwachilia apite. Fadakhala nar, mwisho wa mambo kaingia motoni. Waqalu lilakhar, na yule mwingine wakamwambia qarrib, na wewe toa. Akasema ma kuntu liuqarriba li ahadin shay'an duna Allahi azza wa jal, sikuwa mwenye kumkurubishia yeyote chochote, sitochinja, sitotoa kinyama wala kidudu, isipokuwa hayo nitayafanya kwa ajili ya Allah azza wa jal. Yeye ndo kaniwekea ibada ya udhiya, nitachinja kwa ajili yake. Yeye ndiye kaniwekea ibada ya alhadiyu katika ibada ya hajj, nitafanya hilo kwa ajili yake, mwingine hapana. Fadarabu unuqahu fadakhala aljanna, wakamkata shingo yake wakamuua, akaingia janna, kwa sababu lam yuqarrib li ahadin duna Allah, hajakurubisha chochote, hajachinja chochote, hajatoa chochote ila kwa Allah azza wa jalla. Inakuwaje leo mwanadamu anasahau kwamba ashafi huwa Allah, yuko tayari atoe ndizi, atoe jogoo mweupe, atoe hichi na kile mbele ya mganga au kwa ajili ya sheitan, akitaraji kwamba hilo litamuokoa. Hata mitume hawaabudiwi, anayeabudiwa ni Allah peke yake. Na lau wangefanya shirki mitume hawa, amali zao zingeporomoka. Mtume anaambiwa fa'budillaha mukhlishan lahu din, muabudu Allah peke yake, umtakasie dini yake. Ala lillahi dinul khalis, sikilizeni vizuri, Allah ana dini safi. Walladhina ittakhadhu min dunihi awliya, na wale waliojichukulia mwingine asiyekuwa Allah wakawafanya ndio wapenzi wao, walinzi wao, eti wanawasimamia mambo yao. Tena wanasema ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa, sisi hatuwaabudu hawa ila kwa lengo watukurubishe mbele ya Allah azza wa jalla. Inna Allaha yahkumu bainakum, hawa washirikina hawa, inna Allaha yahkumu bainahum, Allah atahukumu baina yao, fima hum fihi yakhtalifun, katika yale mambo ambayo wao wanatofautiana. Inna Allaha la yahdi man huwa kadhibun kaffar, hakika Allah hamuongoi mtu ambaye ni muongo, mkanushaji mkubwa. Kafar, kamkanusha Mola wake, hajamkubali kwamba huyo ndiye mmoja pekee anayestahili kuabudiwa. Na katika Yunus akasema wayabuduna min dunillah, na hawa washirikina wanaabudu vyengine pasi na Allah, ma la yadhurruhum wala yanfa'uhum, vitu ambao haviwadhuru wala haviwanufaishi. Wayaquluna haulai shufa'auna inda Allah, na wao wanasema kwa dhana potofu, hawa tunaoabudu ndo watetezi wetu mbele ya Allah. Qul atunabbiuna Allaha bima la ya'lamu fi samawati wala fil ard, sema uambie, hivi mnampasha habari ya Allah juu ya jambo asilolijua mbinguni wala ardhini? Hili halipo. Allah aliposema kwamba atunabbiuna Allaha bima la ya'lamu fi samawati wala fil ard, anakusudia kwamba Allah halitambui jambo hilo, halipo, ni mmoja tu, subhanahu wa ta'ala amma yushrikun. Ametakasika na ameepukana na vyote ambavyo waja wanamshirikisha navyo Allah azza wa jalla. Nini natija ya ushirikina? Anasema katika Suratul Maida, innahu man yushrik billah, hakika ya mambo ilivyo ni kwamba kila anayemshirikisha Allah faqad harrama Allahu alayhi aljanna, huyo Allah amemharamishia janna, wa ma'wahu an-nar, na mafikio yake ni moto, wa ma lidhalimina min ansar, na madhalim hawa washirikina ndio madhalim wakubwa hawa, hawatakosa wa kuwanusuru, watakosa wa kuwatetea siku ya Kiyama, wataachiliwa janga lao la shirki peke yao. Mtume hatokuwa shafii kwao, hatowatetea, wala waumini almuwahidun hawatowatetea washirikina hawa.
Mtume sallallahu alaihi wasallam aliambiwa, ya Rasulullah, man as'adu nnasi bi shafa'atik? Ya Rasulullah, kati ya watu wote yupi anastahiki zaidi kupata uombezi wako na utetezi wako siku ya Kiyama, ili asichomwe kwenye moto, ili aingizwe katika daraja za janna, yupi mstahiki zaidi? Akasema, man qala la ilaha illa Allah khalisan min qalbihi, yule atakayesema la ilaha illa Allah na ikawa safi inatoka moyoni mwake, anasema hakuna mwabudiwa wa haki ila Allah, sitamwabudu wali wala adu, mpenzi wa Allah wala adui wa Allah, sitamwabudu shaitan wala sitomwabudu Khalilur Rahman wala Habibur Rahman, ni yeye tu peke yake nitamwabudu. Haridhiki Allah kushirikishwa na maadui zake wala wapenzi wake, ni yeye tu mmoja jalla wa ala. Kisha Mtume akasema baada ya kutoa jawabu hiyo, likulli nabiyin da'watun mustajaba, kila nabii ana dua yake inayojibiwa. Fataajjala kullu nabiyin da'watah, ikawa kila nabii katika manabii waliopita kajiharakizia dua yake, kashaiomba duniani tayari. Wa ana ikhtabatu da'wati shafa'atan li ummati yawm alqiyama, na mimi dua yangu fursa niliyopewa nimeiweka akiba iwe ni utetezi wa ummati wangu siku ya Kiyama. Fahiya nailatun insha Allah man mata min ummati la yushriku billahi shay'a, basi dua yangu hiyo insha Allah itampata kila atakayekufa katika ummati wangu asiyemshirikisha Allah na chochote, asiyefanya ushirikina wa aina yoyote. Shirki ni balaa duniani na ni adhabu akhira. Wa annahu kana rijalun min al-ins ya'udhuna birijalin min al-jinn fazaduhum rahaqa. Majini wenyewe wanaeleza kwamba historia inasema walipita wanadamu wanaume wa kibinadamu wanataka kuvuka bonde na jangwa, basi wanataka ulinzi wa majini. Wanasema wanataka ulinzi kwa bwana wa jangwa lile, eti wavuke salama. Walikuwa wakifanya hivyo, fazaduhum rahaqa, majini wakawazidishia hofu, shida na kero, ili ule utawala wao juu ya wale wanadamu, kule kuabudiwa na kunyenyekewa kuendelee duniani ikawa madhara na akhira ni shida kubwa. Na ndio maana Allah akasema aelekewe yeye tu katika kila shida, wa imma yanzaghannaka minashaitani nazgh fasta'idh billah innahu sami'un alim. Zikikugusa pepesi za shaitan, wewe taka ulinzi kwa Allah, yeye anasikia vizuri na anajua. Mtume anasema man nazala manzila, atakayeteremka sehemu katika safari yake apumzike. Faqal, akasema a'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaq, nataka ulinzi kupitia maneno ya Allah yaliyokamilia, anilinde na shari ya kila alichokiumba. Lam yadurruhu shay'un hatta yartahila min manzilihi dhalik, hakuna kitachomdhuru mpaka atakapoondoka eneo hilo. Ilikuwa wanasafiri halafu wana manazil, vituo, pengine mchana umekuwa wenye jua kali, safari hawawezi kuendelea, washasafiri usiku kucha kwa sababu mazingira si ya jua. Asubuhi wamesafiri na jioni wanataka waendelee, mchana wanajipumzisha. Lakini majangwa haya walikuwa wengine huko nyuma wakitaka ulinzi kupitia majini. E Bwana wa jangwa hili tuhifadhi. Sasa Mtume akaja akaleta mafunzo mengine, as-sayyidu huwa Allah walmujiru huwa Allah, peke yake ndiye anayeokoa na kulinda. Akasema atakayeteremka katika eneo fulani kwa ajili ya kujipumzisha, hatimaye asafiri, huyu kama atasema a'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaq, hakuna kiumbe kitachoweza kumdhuru. Mafunzo hayo anayatoa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili kupambana na ushirikina ambao alianza nao Abul Anbiya Nuh alayhi salatu wassalam. Mtume mwenyewe kaambiwa uambie umma na walimwengu wasikie kwa kinywa kipana kwamba hata yeye ni kiumbe, hamiliki kunufaisha wala kudhuru. Qul la amliku li nafsi naf'an wala darra illa ma sha Allah. Nataka uwatangazie ya Muhammad, wasikie wote, waambie hivi, mimi mtume wenu similiki kwa ajili ya nafsi yangu manufaa wala madhara, ila kile ambacho Allah anakitaka. Walau kuntu a'lamu al-ghaib lastakthartu min alkhairi wama massani as-su, na lau kama mimi ningekuwa najua yajayo, najua yaliyofichika katika ghaib, mwenyewe ningekithirisha kheri, hakuna ubaya ungenifika. Ningejua kama safari ya Taif itaishia kuwa ni mawe mwilini na sio imani nyoyoni za Banu Thaqif, nisingeenda. Lakini sijui, in ana illa nadhirun wa bashir liqaumin yu'minun, mimi sio ila mbashiriaji na muonyaji tu kwa wanaoamini. Wasioamini walioinang'ania shirki Hawa watakwenda na maji. Anasema alayhi salatu wassalam, man ata arrafan fasalahu an shay, atakayemwendea arraf, mtu ambaye anatabiri, anadai anayajua yajayo, anaeleza yatakayokuja, halafu akamuuliza juu ya jambo, lam tuqbal lahu salatu 40 yauma, mtu huyu sala zake za siku 40 hazikubaliwi. Na katika hadithi ya Muawiya ibn al-Hakam as-Sulami anaeleza kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amekataza kuwaendea makuhan na arrafin, akasema man ata kahinan fasaddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammad, atakayemwendea yoyote katika makohani kisha akamsadikisha juu alichokisema, huyo kashayakufuru aliyoteremshiwa Muhammad alayhi salatu wassalam. Ndugu zangu Waislamu, balaa duniani si maradhi yanayotisha, ni shirki ambayo ni maradhi ya moyo. Haya ni majanga ndani ya dunia na adhabu kali akhira isiyokuwa na msamaha. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.